Tumekuwa na semina nzuri. Unajua nzuri? Mtu aisema akaongezeka rohoni. Kwa kweli siku hizi ambazo tulikuwa mbele ya uso wa Bwana, waliokuwepo tumeongezeka rohoni. Yaani tuko viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Lakini mtumishi wa Mungu wakati naongea naye tukapata ufunuo kwamba kuna watu wamecheleweshwa. Bwana asifiwe. Watu wamecheleweshwa mahali mahali. Watu wamecheleweshwa kuolewa, wamechelewesha vyeo vyao, wamecheleweshwa kupata watoto, wamechelewa kuinuliwa, wamechelewa, wamechelewa, wamechelewa. Nataka nikwambie ibada ya leo, ukitoka kwenye milango hii hakuna ambacho kimekuchelewesha kitakung'ang'ania tena. Kama ni wewe, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Mtu amekaa na chumba kimoja hakijaezekwa, kimeezekwa upande, amesema ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Kuna mahali umecheleweshwa. Kuna mapepo yamekukamata mahali yamekuchelewesha. Tunakuona mama mzuri, unapaswa kuwa na watoto, huna watoto, umecheleweshwa. Bwana asifiwe sana. Hana alikataa kucheleweshwa. Eli alikuwa anampa mapenzi yote, akasema mapenzi yako yametosha, nataka nini? Mtoto. Hana akakata rufaa kwa mfalme wa falme. Ribakata makayaba kata makayaba. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hana akasema unanipenda kweli, unanunulia nguo nzuri, viatu vyangu ni vizuri, siku nyingi nakaa na wewe, lakini hapana, nimegundua kuna mahali nimecheleweshwa haki yangu. Hana akaenda hekaluni mwa Bwana, akaanza kuomba Mungu, akaomba akaomba, sauti kaisha. Kuhani akaingia, anaambia mwanamke, utaendelea kulewa mpaka lini? Bwana asifiwe. Fikiria ingekuwa Eli anaishi nyakati hizi, akukute huko hapa mlima wa moto unalia, huna kodi ya nyumba, afu mimi niingie nikwambie wewe mlevi mpaka lini? Nafikiri ukitoka hapa utawasha moto. Yaani kabisa mtumishi wa Mungu amenikuta ninalia, amenikuta ninaomba, ananiambia nimelewa, yule ana mapepo, amekengeuka. Lakini Hana alipoambiwa na mtumishi wa Mungu hakubishana naye. Akasema mimi sijalewa, ni mwanamke mwenye uchungu. Bwana asifiwe sana. Kataa kufarijiwa na shida ulizonazo. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Sema umenichelewesha, imetosha. Leo ukitoka hapa utashangaa muujiza wako kumbe ulikuwa pembeni tu hapa, lakini umefungwa macho huoni. Unaona ni kawaida tu, kukopa ni kawaida tu, sintarejesha. Hapana, kuna mahali wanakuchelewesha. Leo tumekata rufaa. Nikiwa kwenye madhabahu ya mlima wa moto, niko na Askofu Justin Hussein. Tumekata rufaa kwa ajili yako.
Oh yes.
Tumekata rufaa kwa ajili yako.
Ndio, ndio.
Hautabakia hapo hapo.
Ay, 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 ay.
Hautabakia hapo hapo.
Ndio.
Lazima uinuke.
Oh yes.
Naona watu wanaoinuka. Naona watu wanaoinuka.
Amina.
Naona watu wanaoinuka.
Amen.
Watu waliokataa kucheleweshwa, waliokataa kukaa sehemu moja, waliokataa.
Amen. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio.
Naomba ukatae, kataa, kataa.
Nakataa.
Kataa kucheleweshwa.
Nakataa kucheleweshwa.
Kataa kuchelewesha, kataa.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa, kataa.
Roho ya kucheleweshwa.
Kwa jina la
Yesu.
Bwana asifiwe sana. Naomba ukae.